Maisha gani haya? Hii ni maisha gani hayaishi haya? Hivi nitaishi hivi mpaka lini? Maisha imekuwa magumu. Mi vipi? Kwani nakosea wapi sasa? Maisha imekuwa ngumu, nikijikaje mfukoni sina hata shilingi 10. Kwa hii nyumba hamna kitu mwanangu. Ah, sasa maisha gani? Karibu sana.
Asante.
Huko kumetoka kwaje?
Tuko poa, labda nyinyi huko.
Ah, mi niko poa. Kweli nimefurahi sana kukuona.
Haina shida.
Afu mume wako ako wapi? Sije tukajichanganya hapa kakuta tena tumefumaniwa.
Ametoka.
Ametoka?
Eh.
Karibu basi.
Sawa.
Eh, nimekumiss.
Pia mimi.
Kweli.
Eh, umepotelea wapi siku hizi?
Mi nipo mashughuli shughuli hivi. Si kumaanisha sina muda wako na muda wako, ila nimekuwa na mashughuli shughuli hivi.
Ah, ukweli?
Wala usijali. Si unajua tena wewe ndio furaha ya moyo wangu.
Sawa.
Kwa sababu nakupenda. Na nilikuwa naweka mazingira sawa. Wala usijali.
Sawa, pia mi nakupenda. Nimeamua tu leo nikuje nikutembelee.
Basi.
Juu ni muda sijakuona.
Basi karibu na samahani sana kwa kukupotelea hivyo vyote. Wewe kuwa na amani kwa sababu mimi bado nakupenda. Si unajua tena.
Ai, najua.
Alafu basi subiri nikutafutie kitu ya kula. Ndio uweke mazingira sawa, si?
Ah, hata pia mi niko sawa lakini sawa.
Acha nikutafutie hata kama ni chai. Si unajua?
Haina shida.
Nakupenda.
Pesa. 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 Umenikalisha miezi ngapi? Pesa.
Mbona hii mambo inazungumzika mwanangu?
Pesa.
Mbona mwanangu hii mambo inazungumzika? Si kwanza tukae tuzungumze hii mambo.
Nikae nini? Nikae nini?
Zungumza mwanangu.
Nipe pesa.
Mwanangu.
Nipe pesa.
Nipe muda mwanangu. Nipe muda.
Nipe pesa.
Nipe muda mwanangu, si unajua mazingira Mwanangu.
Nimekupa muda gani?
Muda gani?
Sikuwa muelewa mwanangu.
Naenda kubeba vitu kwa nyumba.
Basi usifanye hivyo mwanangu.
Nabeba vitu kwa nyumba.
Tuzungumze.
Wewe. Umefuata nini?
Mke wangu, nisamehe.
Nikusamee nini?
Sikujua kama uko huku mke wangu. Pole.
Pole ya? Kwani nikitoka unanifuata?
Hapana mke wangu, nisamehe mke wangu, nisamehe. Sikujua kama uko huku mke wangu.
Haya, mtoto ako na nani?
Ako nyumbani.
Umempea uji?
Eh, nimempatia mke wangu.
Ukweli?
Eh.
Sawa. Na umetaka nini hapo?
Ah, hamuna, hamuna mke wangu, hamuna.
Sawa. Toka mara moja nikupate nyumbani.
Sawa mke wangu.
Harakisha.
Hii maisha gani hawa? Maisha ya kupanga, magumu hapo. Sasa landlord mwenye nyumba ndio amekuja. Simbiwa mwanangu. Alafu leo nimepatikana. Maisha gani haya tena? Haina noma. Alafu leo nimepatikana mke wa wenyewe. Ah. Ila haina noma. Ah, si hii maisha leo anaelewa hii maisha. Sasa mimi nataka pesa, nimtolee pesa wapi? Hata yeye aende, hata kama nyumba yake, nesa hata ama. Ah. Nimevurugika mwanangu. Kwangu afu huyo mume wako huyo. Masteki kibao. Hakuogopi, hakuogopi mume wako?
Mimi simuogopi. Mbona unamuogopa?
Hakuoni kama tutaingia kwenye matatani? Ni maisha gani sasa? Alafu mimi nimevurugika, mimi naogopa. Wewe fanya hivi. Si kwa ubaya lakini we jikatae tu.
Ni sawa.
Tutaonana siku ingine, si unajua tena venye kumeenda hivyo na wewe. Nakupenda lakini itabidi tu ujikatae. Alafu tutaonana siku ingine, au sio?
Ni sawa.
Basi tusindikize tu.
Haya, poa.
Basi enda poa.
Bye.
Hii maisha gani haya? Maisha gani haya? Maisha magumu haya mwanangu, utaishi mpaka saa ngapi sasa? Ah. Hii maisha gani sasa? Au niende kwa shangazi. Maana hii maisha bila mwanangu. Bila hata mia. Acha niende kwa shangazi nione hata kama atanipea 1000 hivi. Itanisaidia tu. Maisha gani haya sasa?
Mwanangu.
Ah, vipi?
Baridi vipi mawazo mawazo?
Safi mwanangu, vipi?
Mingi mwanangu, inakuwaje?
Ah, mwanangu mimi nipo, naeka mazingira sawa mwanangu.
Kwa mazingira nilikokuona lazima itakuwa umeponyezwa au sio?
Ah, hamna bana, acha mambo yako wewe vipi?
Ehe.
Acha mambo yako.
Nakusikiliza vipi lakini?
Ah, mwanangu nimevurugika mwanangu, maisha
Nini huku juu?
maisha
Eh?
magumu mwanangu.
Yaani hata hujapata mzunguko yoyote huku mchongo vipi?
Sijapata chochote mwanangu, magumu kazi hakuna.
Nilijua mwanangu, yaani ni mtu umesoma mwanangu, ili uwe kama sisi wakati tunaenda unatoka zangu ofisini kule napatana na wewe.
Mwanangu, mwanangu acha kunichana mwanangu.
Sasa unadhani ndakupa mchongo gani? Elimu wenyewe mwanangu ya class 4, eh?
Mwanangu acha kunichana.
Inakuwaje ofisini, inakuwaje eh?
Basi tafutie mchongo mwanangu, nitafutie mchongo mwanangu, hata kama mchongo kidogo mwanangu. Unajua mazingira mwanangu. Alafu unajua napanga mwanangu.
Sasa hapo ushaniacha njia panda, yaani mchongo wenyewe michongo ninazo mingi kibao, lakini za ofisini si unajua tena mwanangu, hapo elimu wenyewe mdogo.
Nimevurua tena. Mwanangu fanya mpango. Fanya mpango mwanangu.
Sasa hapo nakusaidiaje?
Maisha yamekuwa magumu mwanangu.
Ehe,
Maisha yamekuwa magumu. Sasa hivi unaniona hapa naenda kwa shangazi hapa. Nataka nifike kwa shangazi hapa. Kama atanijenga hata kuku.
shangazi mwenyewe tulikuwa naye huko muda mrefu iliyopita. Vipi kwema? Lakini ajabu,
Hamna noma mwanangu. Yaani maisha imeshangaa mwanangu.
najua la kufanya. Kuna mchongo mmoja nimeutegea, kama itaingiana basi ndaku.
Utakuwa umenisaidia sasa.
Wewe usijali mwanangu, wewe kimoja kimoja kimoja.
Haina noma mwanangu. Si unajua nakukubali mwanangu.
Nyamaza.
Ingia.
Shikamoo. Vipi shangazi, mbona nakusalimia unisalimii? Kuna tatizo?
Hamna tatizo, lakini umefuata nini huku?
Ah, shangazi, nina matatizo kibao. Nimekuja hapa naona kama nitapata msaada.
Matatizo gani?
Kwanza nina njaa, kama kuna kitu ya kula hivi. Ungeniandalia kwanza alafu nitakwambia.
We vipi? Kwani wewe huwezi tafuta kama wenzako?
Kutafuta natafuta nang'ang'ana, lakini maisha yamekuwa magumu. Kila kukicha, afadhali ya jana. Maisha yamekuwa magumu shangazi. Nimekuja hapa nahitaji msaada wako. Kwa sababu nimeona wewe tu ndio unaweza nipea msaada. Wewe ndio mtu pekee hapa mjini ninayekufahamu, unaweza nipea msaada. Ndio sababu nimekufuata. Nahitaji msaada wako shangazi.
Hakuna msaada ambaye naweza kupa kwa sababu mbona wengine wanatafuta, wewe uko kuzurura mtaani. Nakwambia maisha utafute, mtoto wa shangazi yangu. Kwa nini utafuti?
Maisha natafuta lakini maisha magumu. Si unaelewa tena elimu sina. Kazi ninayopata inafaa elimu, elimu sina tena. Yaani maisha yamekuwa magumu shangazi nielewe.
Sio lazima mtu akasome ndio apate kazi. Watu hutafuta.
Si utatafuta vipi sasa? Kwa sababu mi nimejaribu kutafuta napata kazi lakini kazi yenye naipata naambiwa lazima nikuwe na elimu, elimu yenyewe sina. Nikijaribu kuhustle kutafuta side ingine sipati. Maisha yamekuwa magumu.
Hapana, mi sina usaidizi ambaye nakupa. Sina kabisa. Enda ukatafute.
Shangazi usikuwe hivyo, nipe msaada wako, nahitaji msaada wako.
Hapana, hapana, hapana. Hata usinieleze mambo zako. Enda ukatafute.
Basi ungenisikiliza.
Hapana.
Mbona unakuwa mgumu hivyo, mbona?
Mali nilionazo ni ya watoto wangu wala si yako. Siwezi kakusaidia.
Shangazi, naomba unielewe basi, nina matatizo kibao, nina mashida basi, jaribu kunielewa, kuwa na roho ya huruma.
Hapana, hapana. Sina pesa. Sina pesa mimi.
Kuwa na roho ya huruma.
Sina pesa.
Unaniacha kwa mazingira kama haya mwanangu.
Sina pesa, nakwambia sina pesa.
Shangazi, nisaidie. Nahitaji msaada wako tafadhali.
Siwezi kukusaidia kwa maana sina pesa.
Shangazi, nahitaji, niko chini ya miguu. Mimi sina chini ya miguu yako wangu, nisaidie, nataka usaidizi wako.
Usininyenyekee, usininyenyekee, amka, amka. Hapana, sina.
Shangazi, nataka usaidizi wako.
Hapana. Sina usaidizi ambao nitakupa, sina.
Basi nipe kitu hata ya kukula.
Hakuna.
Basi sawa. Si umenikataa? Haina noma.
Haya, wewe ondoka.
Nimeshukuru basi.
Ondoka. Hiyo mnakuja mnisumbua, kunisumbua, kunisumbua. Hakuna. Sina usaidizi ambao nitakupa. Enda, enda. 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 Kijana wa dadangu. Kaleta uchafu hadi huku. Ah, shangazi. Nataka nini? Nataka hela. We kwenda. Peleka ujinga huko wewe. Unakuja kuniharibia, unaleta uchafu kwa nyumba yangu. Nini? Nini? Ondoka. Sina kazi yenu nyinyi. Enda, ondoka. Enda huko. Shangazi, pesa, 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 pesa gani? Ondoka. Nenda zako hivi.
Karibu.
Asante.
Ehe, karibu kiti mwanangu, vipi?
Asante. Mhm. Habari za hapa?
Salama.
Ndugu yangu, kuna masaibu nimepata. Nimekuja unipatie ushauri.
Masaibu tena. Gani hiyo?
Huyu mpangaji wangu huyu.
Mpangaji? Kafanyaje?
Amenikawia kunilipa hela yangu ya mwezi, miezi 3. Hajanipa hela. Nikienda kuja mwezi hii, nikienda kuja mwezi hii. Saa hii nimeenda kwake namkuta na mke wangu ndani.
Mke wako tena. Itakuwa ni ule mpangaji mkali chao.
Ehe, huyo huyo.
Ah, baba malaya, nilishamkataza.
Mimi nitakuja kumkata miguu.
Ah,
Nitakuja kumkata miguu.
jela hiyo tena ndugu yangu, usiseme hivyo. Alafu story kuhusu kodi ya nyumba, ningeomba umpe mwezi moja angalau ajipange, alafu.
Sitaki kusikia tena mambo na mwezi. Mimi chenye nahitaji ni hela yangu. Ni hela yangu ndio nahitaji.
Ungempa hata huu mwezi nijaribu kuongea na yeye, maana ana shangazi yake kule kijiji ya kwetu.
Wewe ndio ongee na yeye. Enda ongee na yeye, lakini mambo na mwezi mimi sitaki. Sitaki kabisa, sitaki.
Ah, we baba, hebu jaribu kuwa na roho ya huruma basi. Eh?
Angekuwa na moyo wa huruma angetembea na bibi yangu. Mm?
Sasa hapo itakuwa naye mke wako yani amekukalia au vipi hapo? Maana kuna vitu sijielewi.
Baba, tusifikishane hapo. Tufikishane hapo baba. Ama wewe ndio unamtuma?
Ah, sikuwa namaanisha hiyo, sina maana hiyo ndugu yangu.
Wewe ndio unamtuma?
Hapana, huu umekuja hapa nikupe ushauri. Unajua wakati mwingine nakwambianga mke, unajua mke wako amekuwa hapo akikulisha, we mwenyewe ujiongezi, huwezi hata kuenda kazi mwanangu.
Sasa hiyo inakuhusu na nini?
Tamba, ndio maana anafanya vile.
Inakuhusu na nini? Mimi nimekufikishia tu taarifa. Nitakuja kumkata miguu ama si kama si miguu, nitamkata kichwa. Nimekufikishia tu taarifa.
Jela hiyo, jela hiyo.
Na kama wewe ndio unamtuma, kama wewe ndio unamtuma.
We baba vipi? Uje kwangu mchana. Ah, tabia za kike hizo. Jinga wewe, kwenda na huko. Umekaliwa na mke wako umeshindwa kujipa hapo anakulisha.
Jeuri tu Michael, utaolewa mpuuzi mmoja wewe, shenzi kabisa, kwenda na huko.
Ndio maana anakushangiliza kama vile utajua mwenyewe.
Yes.
Vipi?
Poa sana.
Ukoaje?
Ah, fiti kabisa. Eh, labda ya kwako.
Mimi niko poa kaka.
Safi, karibu ndani.